Bwana ndugu,
Naam.
imebidi kusanyana hapa tuambiane yaliyojiri. Msiba kama msiba ni plani za Mwenyezi Mungu, haziingiliwi, bali unapotokea aliyekufa yeye kafa, lakini tuliobaki tunapaswa kuyaangalia aliyoyaacha. Ana deni tumlipie, anadai mahali tumsaidie kudai. Sasa kuna moja ambalo ndio kubwa la sasa hivi, binti kama binti ni binti yangu akiwa kwangu, lakini anapoolewa ni binti wa watu. Maamuzi na yeye sina. Sasa kuna kitu kimoja nilipata kukiuliza kwamba kuna utaratibu wetu sisi, mwanamke anapofiwa akabaki kama KIZUKA, kama tunavyomuona KIZUKA huyu hapa, kuna utamaduni unasema kwamba anapaswa kurithiwa na wanandugu. Sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza kwamba mko tayari kumrithi au hamko tayari? Na kama hamko tayari, arudi nyumbani akapange mipango mingine, maana ukizingatia kwamba yeye mwenyewe hapa hajapata mtoto, ana ruhusa ya kwenda popote, akipenda olewe na mambo mengine kama hayo. Nyie mnasemaje kuhusu hilo?
Hilo kama ulivyosema baba, nimekusikia na ni kweli kiutaratibu inabidi iwe hivyo. Mi nafikiri utuache kidogo, kwa sababu hata sisi hapa tulipo bado kuna wakubwa zetu, kuna kina baba mdogo, baba mkubwa, inabidi tukae nao kama ndugu ili tuweze kujadiliana swala hili. Kwa hiyo tuache kidogo, alafu tutakuita tukupe maamuzi ya kikao ambacho tutakuwa tumejadiliana. Huyu tutaangalia tu kwamba
Kaka, unasema uliache kidogo vipi? Kitu kinajulikana. Huyu lazima arithiwe na mtu mwenyewe kumrithi ni mimi. Sasa wewe tayari una mke.
hebu tulia kwanza. Umesikia? Tulia kwanza, usinikatishe wakati mimi naongea. Kuwa na adabu. Baba, kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba tutakaa kama familia tuone kwamba huyu anarithiwa, kama anarithiwa na nani, kwa sababu hatuwezi kupanga sisi wenyewe. Sawa? Kwa hiyo mimi nakuomba utuache kidogo, alafu tutalipatia ufumbuzi, tutakuita, tutakuja kujadili. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ila tu niulize kwanza kidogo,
Naam.
kama nimeingia mashaka fulani hivi, kwa sababu huu ni ulikuwa ni mpango wa kitendo tu, bado kitendo bado, lakini kwenye mpango tayari nishaona watu kupishana. Sidhani kwamba kuna amani. Au labda naweza kufanya maamuzi yangu mwenyewe nikaondoka naye, lakini itakuwa tena
Hapana, hapana. Yaani unajua kinachotokea ni watu kukosa adabu, kwa sababu huwezi kujipangia kwamba mimi ndo napaswa kuoa. Kwanza hata hivyo naweza nikamuuliza unataka kuoa una nini? Sawa.
Lakini baba, huyu tayari ana mke na watoto na familia yake. Mimi peke yangu ndo sina hata mke.
Mimi nafikiri baba, wewe utuache tu tujadili, alafu tutakuita tu, tutakuwa tumepata mwafaka.
sasa mimi nimekubaliana nalo, lakini kiushauri, maana huu ni kwa watu, sina maamuzi, lakini kiushauri kwanza simkatazi bwana mdogo kama alivyosema, lakini kwanza kisheria mara nyingi nadhani mfiwa mwenyewe ndiye anapewa uhuru wa kuchagua. Hiyo ipo, sijui kwa mipango yenu, lakini hebu tusifike mbali kwanza. Mama,
Be,
nadhani maongezi umeyaelewa kama nilivyoyatamka.
nimesikia.
Maelezo anasema kwamba wewe ni jirani ambaye ni zaidi ya ndugu, na maelezo anasema kwamba umeshawaangalia hao watu enzi na enzi, yani tangu uhai wa aliyekuwa mume wa huyu, anakujua kabisa ndio mama yake.
Mm. Ni kweli niko nao muda mwingi sana.
Hebu ningependa baada ya hili, mimi naondoka kidogo, kuna mambo fulani nyumbani huko. Hebu wakati tunalisubiri hili la maamuzi yao, kama walivyokutoa kwamba wewe ndiye mama yao, hebu ningeomba ulisimamie mpaka ifikie kuwe na amani na salama.
Ni kweli.
Ndio
Basi mimi baba nashukuru kwa hilo, ila naahidi kwamba mimi nitakuwa naye mama, nitamwangalia kwa kila kipindi, nitamwangalia wakati wowote, na hata maamuzi ya hawa baba atashindwa kujibu kwa vile leo tupo wengi. Labda nitakapokaa naye tukiwa wawili, anaweza mimi akanipatia majibu. Mm.
hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa.
Mm.
Mwanangu, kaa kwa amani. Wanasema Wanasema kule kwenye maombi wala tafutina baadahu, yani isije ikawa fitina baada ya hili, yani kwenye msiba ule. Kwa hiyo ningeomba kwamba kifo cha mumeo kisije kikawa fitina. Sawa? Naomba uwe na maamuzi mazuri, usije kufanya maamuzi mwenyewe, oh baba aliniambia sijui nini, hapana. Kuwa na maamuzi mazuri ya amani. Nadhani mnanielewa.
Mbona hivyo mwanangu? Siku ile nimekuja nimekuta na hali hiyo. Jana nimepita hapa nimekuta na hali hiyo hiyo. Muda wote mwanangu unalia. Unajua ni vibaya hivyo. Mwanangu. Sio kama umefiwa wewe umekufuru Mwenyezi Mungu, hapana. Wengi wanakutana na tatizo kama hilo. Lazima uwe mvumilivu. Unalia mwanangu, unafuta machozi, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama,
Be.
kila ninapokaa inakuja taswira ya mume wangu. Mume wangu nilimzoea mama yangu.
Sasa hivi unavyolia ndio maana anakutokea kila wakati. Na hivyo unavyolia ndio maana mwenzako anakutokea kila wakati. Kwa sababu linakufa dongo tu mwanangu. Lakini roho bado iko hai.
Mama, mama, mume wangu mama.
Ndio maana nimekwambia unyamaze, ufunge moyo. Funga moyo. Hilo swala kwako peke yako. Dunia nzima unaiona hii watu wanapotelewa. Kwanza afadhali hata we mwanangu. Kuna wengine wenzako wanapotelewa, hawana hata mtu wa kuangaliwa, hawapati huduma ya aina yote. Lakini we mshukuru Mwenyezi Mungu, shemeji zako wapo, wanakutembelea kila wakati, wanakupa gharama, wanakupa huduma aina yote. Ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Funga moyo mwanangu.
Inafikia hatua mama, kuna wakati nakufuru Mungu.
Ni kweli.
Nasema Mungu, kwa nini amemchukua mume wangu kwa mapema?
Usifike.
Ili hali mimi bado binti mdogo, naingia majukumu ambayo siwezi kuyabeba kwenye mgongo wangu mama.
Hapana.
Mimi umri wangu sio kukaa mama.
Hapana. Hapana mwanangu, usifike huko. Usifike huko mwanangu, vibaya. Vibaya tena vibaya, usifike huko, usisubutu kabisa kufika huko. Huo mwiko. Funga moyo. Hii ni kazi ya Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kulifanya jambo kama hilo. Hili lililopita ni ishani ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kulipitisha jambo kama hilo.
Sawa mama,
Umenielewa?
mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu, futa machozi, mkabidhi Mwenyezi Mungu kilio chako.
Nimekuelewa mama, na nimekusikiliza.
Ndio.
Unajua Suria mdogo wangu, mimi siku ile kwenye kikao tulivyokuwa tumekaa pale, kuna vitu uliropoka ropoka pale, yani ulinikwaza sana yani kiukweli. Yani sikutegemea kwamba mtu kama wewe ambaye kwanza ni mdogo, alafu sisi wakubwa tuko pale, alafu unaropoka, yani unaongea maneno ambayo hayaeleweki. Unamfanya hata yule mzee aondoke na picha mbaya kwamba sisi pale yani hatuelewani, hakuna na hatuheshimiani. Yani ulifanya vibaya sana mdogo wangu. Wewe masuala ya mila unayajuaje? Yanaingia vipi? Wewe mtoto mdogo, mtoto wa 2000 unajuaje masuala ya mila?
Lakini kaka, tukiangalia wewe mwenyewe, hivi nani anayetakiwa kulisi yule mwanamke kati ya mimi na wewe? Wewe tayari una mke, una majukumu yako na watoto wako kule.
Hebu jaribu kunielewa basi. Mimi ninachokiongelea hapo sio habari za kurithi. Habari za wewe kukosa adabu. Habari za kurithi yule Kizuka yeye mwenyewe ndo atachagua kwamba anataka arithiwe na nani. Na wakati na swala hilo litafanyika kwenye kikao, sio kwa sababu wewe umeamua kwamba mimi kwa sababu mimi sijaoa, si sasa hata kama hujaoa akinichagua mimi utamlazimisha nani umuoe wakati amenichagua mimi.
Lakini kaka, hii sio haki kabisa kaka, hii sio haki kabisa.
Achana na masuala ya haki. Haki gani wewe unaiongelea hapa? Haki gani unaongelea hapa? Yaani cha msingi hapo unatakiwa uwe na adabu. Nimesema hivi, swala la kumrithi yule litatokana na kikao na yeye mwenyewe atamchagua mtu wa kumrithi. Full stop. Haya mambo yaishia hapa. Habari za kumsumbua sumbua yule binti nikisikia mimi na wewe Suria, mimi nafikiri unanifahamu vizuri.
Subiri sasa jamani, Suria hii. Subiri nikuonyeshe.
Ah, nionyeshe sasa.
Angalia hii picha. Mbona umetumbua macho?
Sasa bado nionyeshe wewe naye shemeji.
Angalia vizuri, angalia vizuri. Yaani hapa nilipokuwa kipindi hiko enzi na mume wangu marehemu, nilikuwa bomba la cutie.
Sio enzi hizo tu, hata sasa hivi. Ehe, shemeji, kuna kitu nataka nikwambie. Hivi kwa mfano kati ya mimi na kaka ukiambiwa umchague unaweza kumchagua nani?
Sitaki hizo mada. Suria, sitaki hizo mada. Kama hauna mada ya kuongea niambie. Niingie ndani.
Lakini shemeji, nachokuomba mimi, ukinichagua mimi, kwanza hapa tunahama hapa kabisa, tunaenda kuishi mbali. Kwanza yule kaka mwenyewe ana mke, ana watoto, unaweza ukaenda kuishi Matala. Bora mimi nipo mwenyewe. Kwanza wewe hapo umri wako na wangu unalingana, wote vitoto vya 2000. Fanya hivyo shemeji.
Sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Tuachane na hayo. Angalia hii picha sasa.
Tuone.
Vipi shemeji?
Safi.
Kila siku hizi angalau uchangamke changamke bwana. Unajikunyata sana. Unajua unatakiwa ukubaliane tu na matokeo. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye aliamua kwamba litokee. Limeshatokea, unatakiwa ukubaliane nalo sasa. Angalau tabasamu kidogo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa napenda tuongee, kuna vitu inabidi tuongee tuwekane sawa. Unajua shemeji yangu, nikiangalia kwa mfano huyu nani mdogo wangu huyu Bwana Suria, kuna vitu anaongea ongea hapa kila siku, vitu ambavyo nonsense, yani ni vitu ambavyo unatakiwa viingilie huku vitu, yani usiviwekee maanani. Kwa sababu gani? Mtu anang'ang'ania anataka awe na wewe, akuoe wewe, akurithi wewe, alafu hana kazi, sharobaro tu, mtu wa mtaani huko, si anafanya chukua si daiwaka bodaboda, si rafiki yake nani, si nini. Yaani ukiangalia maisha yake ni maisha ambayo sio ya kutegemea, umeona? Lakini ukiangalia kwa mfano kama mimi maisha yangu, si unaona nani dada yako pale, mke wangu pale yuko vizuri, nakaa naye na watoto wetu, kanyumba kangu nakaona ni kazuri, tunaishi vizuri, shilingi mbili tatu zinapatikana, nina kazi yangu kabisa, yani ni maisha mazuri. Wewe unafikiri unafahamu, siwezi kukuelezea sana. Kwa hiyo hata kama ikitokea shemeji yangu ukibaki hapa, huwezi kupata shida. Hutapata shida kabisa kwa sababu mimi nipo. Sawa eh? Mimi nipo, kila kitu kitaenda vizuri. Lakini sasa ukiwa unaangalia sijui Suria, sijui kasemaje Suria, angalia, je, huyo mtu ambaye anaongea hayo maneno ana nini? Swala liko hapo. Ana nini? Sawa. Mimi sitaki kwamba itokee mahali huo unakumbuka, hata unamkumbuka labda unamkumbuka marehemu mume wako, yani kwamba angekuwepo yeye, hapana. Haitakiwi ifikie huko. Kwa mimi ni kuahidi tu kwamba shemeji yangu, hata kama utabaki hapa, utabaki katika mikono salama kabisa, kwa sababu mimi nipo. Na nasubiria tu umalize eda. Nataka nikufanyie shopping. Nikufanyie shopping moja nzuri. Nakufanyia shopping nzuri. Yaani ninaposema shopping nzuri, ninamaanisha kufanyia shopping nzuri, kila kitu ambacho yaani nataka usahau machungu kabisa. Kwa sababu tukubali tu kwamba limeshatokea. Sawa shemeji yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji. Toa hofu juu ya hilo. Mimi nabaki kuwasikiliza tu.
Basi mimi nafurahi kama umenielewa, na nafurahi. Nafikiri tutazidi kuwasiliana kwa sababu mimi hapa nitakuwa nakuja kila siku kukuona, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote usisite kuniambia. Sawa shemeji yangu?
Sawa.
Basi mimi ngoja niende kazini, nipite tu hapa nikuone ili niingie kazini. Hapo ngoja nifike kazini nikashughulike na mambo yangu. Kukiwa na shida yoyote nipigie simu. Gonga. Gonga basi.
Haya.
Bye.
Haya.
Nakwambia nini?
Shemeji, hilo swali mimi halinihusu. Ungemuuliza mwenyewe.
Ndiyo mamangu, nakusikiliza.
Ah, sawa mwanangu, mimi nimekuja. Kuna jambo moja nataka nimepita hapa nikwambie. Kwa sababu kila nikija namkuta shemeji yenu analia. Hakuna hata siku ninokuja nikamkuta shemeji yenu kanyamaza, hapana. Nikimuuliza tatizo halieleweki, yeye anadai kwamba mume wake. Na kama kumsii nimeshamsii sana. Nikimuuliza kina shemeji wako wapi, shemeji yako, anajibu kwamba ametoka. Sasa unapokuwa na mtu kama yule wa kukaa naye, we kama ndo baba wa familia sasa hivi uliobakia, basi inabidi uwe makini sana mwanangu.
Basi mamangu, nikutoe shaka, nimekuelewa vizuri tu.
Ndio.
Kweli basi najua tena vijana sasa mishemishe, kwa naamka namwacha peke yake, lakini kwa sijui kwamba nikiondoka yeye anakuwa hali hiyo nyuma.
Anakuwa na hali mbaya sana kwa sababu anaangalia upweke, na unapokuwa peke yake sasa muda wote anakuwa anamuwaza mume wake, lakini unapokuwa wewe unamliwaza yeye kidogo anakuwa kidogo na nini na uchangamfu. Kwa hiyo kama anakuwa na sahau fulani, lakini anapokuwa peke yake kile kivuli kama kinamrudia.
Kweli basi.
Kwa hiyo uwe makini mwanangu.
Basi mama, haina shida, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo, sitotoka toka tena, na kwa ahidi nitakuwa naye karibu sana tena zaidi ya hapa, sitotoka toka.
Sawa sawa. Basi nimekuelewa baba, hicho ndio nilichokuwa nimekuitia. Nitaka nikueleze hilo. Kuwa makini sana mwanangu.
Sawa mama, haina shida. Ndio mama.
Kwa sababu kama imeshindikana na wewe uko bize na kazi mwanangu, mrudishe kwa baba yake, mwiteni baba aje kumfuata au nyinyi mumpeleke akamalizie eda kule kwa baba yake, kwa sababu ina nani inakubalika.
Hapana mamangu, mimi nilikuwa sijui tu, lakini kwa sababu umenifahamisha nitakaa naye tu karibu muda wote, wala haina shida.
Ndio. Sawa sawa. Basi ni hilo ndio nataka nikusisitize ili ulifahamu.
Basi haina shida.
Haya basi mimi ngoja nikamuage kwa sababu nimekuja muda mwingi.
Ah, yupo ndani. Haya sasa.
Yeah.
Hodi. Hodi. Ah, shemeji. Kwema.
Kwema shemeji, karibu.
Vipi? Asante. Vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko salama.
Nimefurahi kukuona angalau leo na tabasamu.
Asante.
Nimekuja kukuona, tamani niongee na wewe maneno mawili matatu tu. Kuna issue fulani nataka tuongee.
Karibu.
Asante. Vipi lakini uko vizuri?
Niko salama.
Maendeleo yako vizuri?
Shemeji, naomba ingia ndani.
Hivi Suria, hivi wewe wa kupinga amri zangu, yaani wewe unakuja kutia neno sehemu ambayo mimi nipo mimi kakako. I say, hivi wewe kwa nini una adabu siku hizi?
Hivi kaka, hivi hauna shughuli zingine uko katika familia yako? Muda wote unatamani kuja hapa. Nini unachokitaka katika hii familia?
Mimi si nipo, kama kuna shida yoyote si unanipigia simu.
Kwani
Unachokifuata hapa wewe nini? Hasa nataka kukijua hadi unaiacha familia yako.
sasa kwa hiyo mimi kuja hapa kuwasalimia nyinyi kuona kama mnaendeleaje, mimi kwangu kwenu ni shida.
Sio kutusalimia, simu si zipo, ungenipigia simu na ungenijulia hali. Unakuja tu unakuja, nini unachokitaka?
Sasa nikupigie wewe simu, ningekuwa na shida na wewe ningekupigia simu. Mimi nilikuwa na shida nakuja hapa niwaone. Yaani kwa nia nzuri tu, lakini wewe Suria siku hizi yani adabu huna. Sijui yani kitu gani kinakutia kiburi yani. Lakini nikwambie kitu mdogo wangu, haya mambo yana mwisho. Na kuna siku Suria wewe una kiburi wewe. Wewe una kiburi wewe.
Aha.
Nishauri.
Baba, habari gani?
Salama kwema.
Sema kwema.
Nashukuru Mungu.
Hali zaidi.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli.
Ndio.
Ah, unajua ndani ya siku mbili hizi nitaka nije nyumbani. Nilikuwa na swala moja hivi ambalo linatuhusu hasa sisi ambao tuna bonde kule chini.
Wa.
Trekta limekuja. Kwa hiyo watu sasa hivi wanaandikisha majina. Mimi nimeshaandikisha. Nikataka nije nikuulize kwamba wewe una mpango gani na eneo lako pale.
Hii habari nimeisikia tena mapema kabisa tangu ahadi kwamba litakuja. Nilisikia na mpaka limeshakuja habari hizo mwanangu. Sasa bwana, afya ya mwili nayo, lakini afya ya mfuko haiko vizuri.
Ah, hilo kuhusu hilo usio na wasiwasi. Cha msingi ni kwamba wewe useme kama uko tayari unalima basi useme. Kuhusu unajua sisi sasa hivi ni ndugu. Wewe umewezesha binti yetu kule. Sawa, kwa hiyo sisi ni ndugu. Hata binti yako akija akisikia kwamba eti mimi pale kwangu nimelima mpaka mmoja na wewe nani shamba lako pembeni pale pana kichaka, hajawezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo kuhusu swala la fedha mimi nitatoa. Patalimwa pale, afu hela yote mimi nitalipia mimi, wala hakuna wasiwasi.
Ndio nakwambiaje? Yaani ni ajabu kama kuona jua usiku. Yaani nilipata mimi. Na kuponyoka juu ya ghorofa unataka kuanguka chini, unashangaa gari la magodoro linapita unaliangukia, ndicho nilichokibahatisha. Na hiyo bahati hakuna atakayekataa.
Sasa
Bwana, kama kuna uwezekano mwanangu. Mpaka umenikumbusha zama za kaka yako, yani ilikuwa misaada, yani vitu vidogo vidogo nilikuwa sipati kabisa.
Hilo limeisha, wala usio na wasiwasi. Yaani ameondoka kaka, mimi nipo, wala hakuna wasiwasi.
Basi.
Limeisha hilo.
Nashukuru kwa hilo.
Asante sana.
Basi niwahi sasa, sijui kwamba tutawasiliana maana na kamuda kidogo, kuna mtu anataka kumuona hapa.
Ah, basi hakuna shida, hakuna wasiwasi. Mimi nafikiri kwa hiyo upate hata ukanywa hata kahawa huko mzee wangu. We ni mzee wangu bwana. Yaani wewe ni baba. Unajua wala usio na wasiwasi. Wewe nenda kapate kahawa, nafikiri tutawasiliana.
Kila la heri mwanangu.
Kila la heri kwako pia. Ah, Suria vipi?
Safi, shikamoo.
Ah, vipi?
Fresh.
Kwema. Vipi, mko vizuri?
Nashukuru Mungu tuko salama. Sijui huko ulikotoka.
Uko fresh kabisa.
Familia na
Uko vizuri.
karibu.
Fresh. Vipi shemeji huko?
Yupo kalala.
Hebu niamshie kidogo.
Nimekwambia kalala ndani humo.
Nikwambia hivi niamshie. Alafu Suria vipi, mbona tunabishana? Mbona tunapenda kubishana sana? Hebu niamshie nani shemeji niongee naye.
Mmoja we kaka mmoja wapo ukiwaga umelala nyumbani kule, waga hutaki mtu akuamshe mpaka utakapoamka wewe mwenyewe. Bora hata ingekuwa labda kuna tatizo, lakini kuja kumsalimia mtu tu bwana, shemeji kalala, anajisikia vibaya.
Basi poa, ngoja nimwamshe mwenyewe.
Nimekwambia kalala hapa uingii. Kalala, anajisikia vibaya, umwamshe wani.
Hivi dogo wewe unajikuta ni nani yani siku hizi? Hivyo kumbe ni mpumbavu eh? Kwa hiyo wewe ndo alarm, ameweka alarm hapo kwamba Tukija wewe alamu umsemee kwamba amelala. Mbona unakuwa mjinga?
Hapa ndani kaka uingii. Nimekosha kwambia kalala, unaweza ukarudi.
Kwa hiyo hivyo Suria, siku hizi una akili gani wewe? Hivi unajiamini nini wewe Suria? Hivi unajua mimi ni kakako? Hebu nipishe niingie ndani.
Hivi kaka, hivi kwa nini unaforce kitu kama hiki? Au wewe ndio uliomuua kaka?